Tunakimbia tukienda wapi buda?
Wewe si
Where are we running to? Hapana bana.
Priscilla wa Imani.
Woo!
Hey, man, ishia bana.
Ah, niende home.
Wewe ishia, wewe enda home. Enda home. Unapiga aje binja ishia home wewe.
Niende home.
Kwaje mtu wangu wa nguvu?
This is Topset East Africa.
Topset East Africa. Topset East Africa.
Kanji on the beat. Kanji on the beat.
Alright, tunango pa inakuwaje bwana, kama umeingia online hapo anaita Topset East Africa. They call me Alma C's kama kawaida. Make sure you subscribe, press that bell button ili unakuwa kwanza kupata notifications kila tunapoachia videos mpya. So wengi wenu mliwatch video ya kwanza ambayo tulichapa na Karen. Kuna ambao wamekuwa wakirequest tuendelee kupiga naye story, wasikie story yake zaidi, na ndio maana tuko naye siku ya leo. So kama uko hapo pia na uko na story na maybe ungependa kuwasiliana na sisi, tu DM pale kwenye Facebook, Twitter na Instagram ni @topseteastafrica ama @IamAlmaCize. Alright, inakuwaje?
Poa sana Almasize.
Uko salama?
Salama, sijui wewe.
Hey, pia mimi niko mzima.
Hata mimi niko poa unavyoona.
Nakuona sana. Unatesa sana online. Kwanza nyimbo yako nakwambia ulishughulikia vizuri. Valentine ulitesa.
Asante sana, asante. Yeah, tunashukuru Mungu, tunapambana tu bado.
Kweli.
Yeah.
So watu walichukuliaje video?
Okay, honestly, pesa iko mbaya.
Okay.
Inasonga.
Okay.
Inasonga. So tunaipea tu time.
Unaipea time.
Tunaipush, tunaipea time.
Yeah.
Mdogo mdogo hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Alright, so kama hukuweza kuangalia nyimbo ya Karen Kimaren, ilikuwa inaitwa
Nimependa tena.
Nimependa Tena.
Nimependa tena.
Ilikuwa nyimbo ya Valentine, na kisha nitakuwa naiweka pale link kwenye comment section. Wewe ingia pale, ingia kwenye YouTube channel yake, view, support mazee, comment huko, mwambie umetoka Topset East Africa, hata jameni tuone ni wangapi ama vipi. So Karen, hebu tuchapie kwanza kidogo mziki wako, huo mziki mpya, alafu tusikie ni vipi.
Ni kweli mapenzi imetesa wengi, lakini nilipokuona wewe ulifanya nipende tena.
Imetesa wengi, lakini nilipokuona wewe ulifanya nipende tena.
Eish, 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 eish,
Sasa napenda mapenzi, nimekweka moyoni, na ninaapa ya Rabbi, nitakupenda, sitakutenda. Kuna mapenzi huwezi lenga.
mahaba, mahaba. Mtoto, kwani uliwahi tengwa tena?
I thought you would ask that.
Alright.
So, okay, most hizi nyimbo nikiandika au when I come up with these ideas, doesn't mean it's happening to me.
Yeah. Okay.
Inaweza kuwa ni beshte yangu, inaweza kuwa ni my relative. So I get inspiration from every corner.
Alright.
So inaweza kuwa labda mtu mwingine amependa tena. Still team single.
Hamna shida, nitakuwa nikipitia pale kwenye mtandao wa Instagram nione yule ambao umepost. Najua saa hizi watu wanaachana sana. Kwanza sijui kama umesikia historia ya Mungai Eve na Trevor, ama unataka Trevor?
Hapana, not really. Not really, siwezi.
By the way, umelearn nini kutoka kwa our couples?
Siwezi kuwa namtaka. Okay, what I've learned is that despite the fact mko kwa relationship and you have to do something big pamoja, ama mnataka kufungua biashara, make sure you have play safe. Just play safe.
Okay.
Play safe. Have a lawyer involved, and in case tu kaharibiki hapa katikati, you guys should go 50-50.
50-50.
50-50.
Okay, kuna ambao wanasema kwamba Mungai na Trevor wanafanya biashara kwa sababu mwanzoni walikuwa wanasema channel ni hata kuna interview fulani waliwahi kupigwa interview na presenter Ali, na Trevor akasema kwamba ikatokea tu watu wachane hata leo, Channel yenyewe Trevor anaiachia Mungai.
Mungai, yeah.
Lakini kipindi wameachana na mimi hata kwanza sikuwa najua wameachana kwa sababu wamekuja kutuambia sasa hivi kwamba waliachana mwaka mmoja uliopita.
Yeah.
Sasa hizi ndio sasa wameamua kuweka wazi kwa sababu waliamua kufanya sasa kazi kama business partners ambao sasa ni kama imeshindikana. Kuna watu wana muonekano tofauti, wengine wanasema ni channel mpya wanataka kufungua, wengine wanasema ni kiki ili channel ya Mungai iendelee.
Yeah.
Wewe unaonaje?
Either way, kama ni kiki ni sawa, wao kama wameona that's the way to market the new channel, it's okay.
Yeah. Yeah. Yeah.
But kama ni ukweli, they should sit down and do maybe 50-50.
Yeah.
Mmoja asitoke akiwa ameumia, because wote wali put energy, effort, time hapo, so waketi tu chini wao wenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah, alright. Na pia kumekuwa na stories kibao. Yaani nakwambia Kenya kumejaa vituko. Juzi tumemwona Willy Paul ameendewa na ma-CID ambayo amemshika na sababu inajulikana ni kama ile story ya Bahati na mke wake Diana B. Kwamba sijui Ukozea aliwahi kusema sijui wamewahi kuwa na mahusiano na nini na Diana B na nini. Wewe unaichukuliaje?
To me, hawa ni watu wameshai kuwa mabeshte, like Bahati and Willy Paul.
Yeah. Yeah.
So what I really think is that they should sit down. Kuweni watu wazima.
Yeah.
If Willy Paul amepasta sana Diana, hapo sasa ndio tunaweza sema it's okay, now you can go ahead, ita polisi or something.
Yeah.
But kama kijana watu ameketi huko ametulia zake, why do you just go ahead uanze kumuitia kijana watu polisi? Doesn't make sense to me. Ni kitu tu wanafaa tu waketi chini waongelee. And to some extent I feel maybe ni kiki.
Nimekuelewa. Kwa hivyo mziki wa Kenya, mi kulingana na vile nakusikiza ni kwamba mziki wa Kenya hatuja grow kiwango cha showbiz, kwa sababu kidogo showbiz kidogo ushapeleka mtu polisi, tuta grow mpaka lini?
Yeah.
Ama Yeah.
We will never, we will never. Kama hivyo ndo tutakuwa tunafanya, we will never, we will never grow.
Yeah. Yeah.
Tutaishi tu pale pale. That's why you see Tanzania wanasonga mbele. But then, have you noticed upcoming artists wa Tanzania wana kina Fina? Fina ni mtu amekuja I think last year mwisho mwisho.
Yeah.
Right now anawika sana, you see, because those people wanachukulia mziki serious.
Okay. Okay.
Si kama sisi, we have to tufanye kiki, tuharibiane jina, sijui tufanye nini. It doesn't make sense. That's why tuna struggle sana manze.
Wow. Mazee leo nakwambia nakuuliza tu stories ambazo ziko trending. Right. Kumekuwa na story na huyu jamaa anaitwa Otile Brown. Otile Brown akiwa kwenye interview na Obinna aliweza kusema kwamba hakuna wasanii ambao ni international ndani ya East Africa, na akaweza kupeana mfano na Ruger ambaye ni msanii kutoka Nigeria ambaye ndio sasa amechipuka, anasema kwamba that is the only artist ambaye anajituma na anatoka nje ya East Africa ameingia international. Wewe unaonaje hii story?
Actually kunao.
Yeah.
Hapa hapa Kenya kunao. It's only that these people are wako, bado wako, they don't have a platform.
Yeah.
They don't, and nitaishi nikirepeat myself again.
Yeah.
I've been to places where nimeona talent. I've been to places where nimeona talent kabisa, like this is real talent, but huyu msee hana platform. If only tungepata hiyo platform, ama wasanii wale wengine tu, yani sisi wasanii tungepewa platform kabisa, like wakae tu serious na sisi, trust you me, kunao wengi sana, hata si mmoja, wengi sana.
Wapo. Wapo wengi. So wewe unadhani ni kipi ambacho tufanye mpaka msanii ambaye tunamtizama actually ndio alikuwa msanii wa kwanza kufikisha a million subscribers kwenye YouTube Kenya? Na ukisikia mtu ambaye anaongea hivyo ni kumaanisha kuna kitu ambacho amekiona. Wewe unaona ameona nini?
Okay, to my own perspective I wouldn't tell.
Yeah.
Unajua saa yeye ndo ameona.
Alright, so mtazamaji wetu sijui umeona nini, but kile umeona hebu tuambie pale kwenye comment section hata sisi tuelewe. Vile vile kumekuwa na story gani? Kumekuwa na story na KRG The Don ambaye ameingia online na kumchapa Otile Brown vita akimwambia kwamba kipindi Otile Brown amekuwa chini, KRG ndiye amemsaidia, amemuonyeshanisha na marafiki zake ambao wamemfikisha sehemu ile yako, na mpaka sasa hivi Otile Brown hajawahi kurudi hata kuwasalimia. Hii story unaona kama ni ukweli ama kiki?
Okay, KRG tumemzoea na kiki sana manze.
Yeah.
So I wouldn't tell kama ni kiki ama ni ukweli anaongea.
Yeah.
Either way, kama ni ukweli anasema, then Otile Brown anafaa akumbuke alipotoka na akumbuke waliomsaidia, waliomshikia mkono kutoka.
Okay. Alright.
Na kama ni kiki bana, kiki unajua, kuna kiki ya haki, kiki ya ukweli. Yani like ukiona hii kiki and you're like, do you remember the time Vera Sidika alikam na notion akisema eti zile vitu alieka zimemwendea vibaya, you see, and everybody was like, hey, she's so serious, hey, but and then all of a sudden boom, mziki.
Zimemwendea vibaya. Yeah.
You see, hiyo ilikuwa ni kiki ya haki, yani like kiki imeenda shule.
Yeah.
Si hizi vitu zingine sijui tunaharibiana jina, sijui amefanya, sijui wamepigana, kiki kama ni kiki unafanya, fanya kiki imeenda shule.
Speaking of Vera Sidika, wewe unadhani alienda wapi?
Okay, Vera Sidika, you can tell yule ni mtu amejiweza, yani yuko tu maybe somewhere anajibamba.
Aliacha muziki. Alright, so tuachane na trends, tuachane na exclusive. Watu wasubiri nini kutoka kwa kazi zako?
We are growing.
Yeah.
I love the growth.
Yeah.
Napenda tunavyoenda.
Yeah.
So sana sana it doesn't hata I tell myself hata ngoma ikienda na views pole pole mdogo mdogo, but kuna ile growth.
Yeah.
When you see my music, the first song that I did na sahii kenye nimefanya, you can see growth. So ninapenda hiyo growth sana, and people should expect lots of things this year.
Okay.
This year tunaenda, actually next month but one, next month, next month, next month but one.
Next month. Alright.
Yeah, tunakuja na kitu kipya.
Kipya. So saizi unafanya kazi yako mpya na nani?
Okay, kazi yangu mpya nimefanya na Robbie Vibe. Robbie Vibe, the guy Makopa. You know this song Makopa? This Tanzania.
Alright. Sasa tuko kwa the hot seat. Kwa the Are you ready? Are you ready? Mazee, si thumbs up. Usisahau ku like mazee kwenye hiyo video ama vipi? Kwenye hot seat. Lights on or lights off?
Light on, lights on. Light on.
Mimi napenda giza.
No, light on. Nini unaficha?
Miguu.
Light on. Wacha nione.
Nimekonda miguu.
Nasema wacha nione. Light on. Light on.
Okay, so are you ready for the second question?
Bring it on.
Are you ready?
Bring it on.
All right. Hard and fast or slow and sensual?
Slow and sensual. Slow, slow manze. Tunakimbia tukienda wapi buda?
Wewe si
Where are we running to? Hapana bana.
Priscilla wa Imani.
Woo!
Hey, man, ishia bana.
Niende home.
Hey, ishia, wewe enda home. Enda home. Unapiga aje binja ishia home wewe.
Niende home.
Morning or evening?
Masaa yoyote, asubuhi, mchana, jioni, kama dose, kama dawa, ukitaka, pahali popote.
Kama dawa.
And repeat.
Ni gani unasikiaga ikiwa best? Ni gani unasikiaga ikiwa best?
Oh, kuna hii inaitwa Spiderweb.
Ah. Hiyo ndo gani?
Simnione nyuma ya curtain.
Ah. I keep up. Mazee wanangu mazee. Noma sana mazee. Kama umependa hapo umestick mpaka sasa hivi mazee, mimi nashukuru sana. Tuendelee kusupport Topset East Africa. Tutakuwa tunawaletea hot seat kama mnaipenda. Make sure una comment pale ili tunajua kama imekubamba. Shukran sana na God bless.